Kuna shida zangu za kero za kibinafsi kifamilia. Naitwa Lucia Vitus Mapunda, mke wa marehemu Kisave Tadei Luoga. Be? Kijiji cha Mbaha. Katika ujane wangu nanyanyasika sana kuhusu maeneo aliyoniachia mume wangu Kisave Tadei Luoga. Na haya maeneo Kisave Tadei Luoga aliyoachiwa na mzazi wake Tadei Lipukila Luoga. Yale maeneo katika kuishi kwake kote, mume wangu alikuwa mwanajeshi, alikuwa anakaa Chabluma. Amerudi 2006. Alivyorudi 2006, 2017 amekufa. Watoto wake wote walikuwa wanasoma. Katika kufa kwake nikaamua kwenda kufuatilia mirathi ya marehemu. Kweli ya mirathi ya marehemu nilifanikisha. Wakaniambia sasa kilichobaki kakatie kila mtoto familia yake ile eneo kuweza kumiliki mtoto. Naondoka nataka kwenda kukata, naona mwenyekiti wa kijiji na serikali ya kijiji cha Mbaha wananiambia ile eneo ni la serikali ya kijiji cha Mbaha, siruhusiwi kulima. Kwa sababu ile SNS eneo yeye alikuwa mwanajeshi, ile eneo kuweza kukata lote. Lile eneo kuweza kukata lote na kuanza kulima. Alipoanza kukata kulima, mimi wakati nimeshakuwa mume wangu amekufa, nikaanza kunyanyasika. Nikaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, nimekuja mpaka ardhi kesi mshimlani, mahakama ya ardhi. Nimeongea, nimesimama, wakatuambia turudi tena. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya Mbamba Bay, akaniambia nitakuja kutatua hilo tatizo. Mpaka leo hizo kesi mimi bado hajatatuliwa, mpaka leo bado nanyanyasika, eneo langu sijapata. Naomba msaada wenu.
Kuanzia leo hivi ninavyoongea sasa hivi hapa, hilo eneo ni la huyo mama. Sasa ajitokee chizi mmoja aingie huko, iwe ni serikali ya kijiji, sijui ni nani, wewe ndio utakuwa unaitafuta hapo maneno.
Asanteni kwa msaada wenu, nashukuru kwa msaada wenu.
Nenda mama, hilo eneo ni la kwako, na asiingie mtu yoyote huko. Mtendaji wa kata wako wapi? Mtendaji wa kijiji hapo? Mtendaji wa kijiji kwa simamieni jambo hili. Tumeelewana? Hakuna kuingia huko. Wewe si ndio serikali ya kijiji yenyewe, eneo lake huyo mama. Kuanzia leo mama, nenda.
Naomba msaada, naomba kaniwekee mipaka yangu iliyo wazi.
Utaenda wewe uonyeshe na majirani zako kwamba unapakana wapi, kwako ni wapi. Si wewe eneo lako unalifahamu na mipaka unaijua, na majirani zako nendeni kule, mtaenda mtaweka hiyo mipaka.
Vizuri sana. Vizuri sana. Asante.
Unasikia
Haya, asante, nashukuru.
kwamba eneo lake ni hili basi. Na wewe sasa, mumeo alipofariki, wewe una watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto 8, wamebaki watoto 6.
6. Kwa hiyo hilo linakuhusu wewe. Alikuwa hakuwa na mke mwingine?
Hakuwepo na mke mwingine
Kwa hiyo linakuhusu wewe na watoto.
na familia yangu.
Haya, sasa msije mkatuletea migogoro.
Hapana.
Yawezekana mkahitaji utaratibu wa kugawa ile mirathi, lakini maadamu bado wewe upo, fikiri wewe ndio msimamizi, si ndio?
Ndani kwa toka mwanzo mpaka sasa hivi.
Basi muweke utaratibu huo vizuri. Nenda.
Asante.
Mnapaswa msimamie, mtusaidie. Sasa mfano serikali ya kijiji ndio inatuhumiwa na hili jambo hapa. Yaani ndio wanatuhumiwa na huyu mama mjane. Jamani, hata aibu hamna. Haya mambo ya aibu haya na fedha, si ndio? Yaani badala ya kusaidia hawa watu wajane ndio wahitaji, nyinyi tena ndio mnataka kumbana na kudhulumu mali yake.